Naam, kwa sasa Kurunzi inaangazia Uchina ambapo kijiji cha Dalidong katika mkoa wa Guizhou kusini magharibi mwa China ambacho zamani kilikumbwa na umaskini mkubwa sasa kinajivunia kuwa kitovu cha utalii na biashara ndogo ndogo. Mafanikio hayo yanakisiwa kushawishiwa na kampeni ya China ya kupunguza umaskini pamoja na umaarufu wa mashindano ya soka ya ligi kuu ya vijiji. Tupate taarifa kamili katika makala ya Ifahamu China.
Kwa miaka mingi mkoa wa Guizhou ulijulikana kwa milima migumu na maisha ya umaskini yaliyowakumba wakazi wengi. Hata hivyo, hali imebadilika kwa kasi katika kijiji cha Dalidong kinachokaliwa na zaidi ya jamii ya kabila la Dong.
大学一毕业我就直接回家了。
I came straight back home as soon as I graduated from college. Before, we had extra rooms just sitting there doing nothing.
国 家 有个政策，是给贫 困户啊，你们村里面做民宿有补贴，我们家有补 贴2 万块钱。
Then the state introduced a policy offering subsidies for poor households to build homestays in our village. Our family got 20,000 yuan in subsidies. After Village Super League, we got so many guests, way more than before. Sometimes guests would show up at 2 or 3 in the morning to check in. We're basically fully booked every single day.
Lin amesema kabla ya juhudi za kupunguza umaskini, familia yake ya watu sita ilikuwa ikiingiza kati ya yuan 20,000 hadi 30,000, kiasi ambacho hakikutosha kukidhi mahitaji yao ya msingi. Mama yake sasa huuza vitafunwa vya asili kwa watalii, huku bibi yake akipata kipato kupitia kazi za mikononi. Watalii kutoka mataifa mbalimbali wamekuwa wakivutiwa na mandhari ya kijiji hiki pamoja na maisha ya utulivu ya vijijini. Serikali ya kijiji imesema baadhi ya familia sasa hupata hadi ya yuan 200,000 kwa mwaka kupitia biashara za nyumba za wageni, hatua inayotajwa kuwa ushahidi wa mafanikio ya sera za China za kupunguza umaskini na kuendeleza maeneo ya vijijini.
I think this place was exactly what we needed after being in a big city for a couple of days. This is like where you can unwind and chill and enjoy the sun today, which is nice, and a coffee and just stroll around and the beautiful nature. So it's really exciting. In the village, a lot of accommodation being built right now as well. So you see, I think you see the economical development of the village for sure through walking through here.